Tatu nyingine nzuri kabisa ya kufahamu yale yote ya kimichezo kupitia FGA TV ndani ya Sports Recap. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tupo hapa kukuletea yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi, weekend ilikuwa ya moto sana, michezo mbalimbali, mashindano mbalimbali, mataifa mbalimbali, pia michezo ikipigwa. Kubwa zaidi, tutaangazia mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam, mchezo ambao ulikuwa ni wa aina yake, dabi ya daa ilikuwa ya aina yake kabisa. Napita kutazama matukio muhimu kama matukio ya kadi nyekundu ambayo aliipata mlinzi wakati wa klabu ya Yanga. Lakini kubwa zaidi huko kimataifa, tutakwenda kutazama namna ambavyo kiwango cha mlinzi wakati wa Inter Milan kwa maana ya Federico Di Marco amekuwa na kiwango bora sana mpaka sasa katika mchezo 11 akiweza kufunga magoli kadhaa na assist kadhaa. Ni mlinzi huyu wakati. Nini ambacho amekifanya? Yapo mengi pia tutakwenda kuyatazama katika anga za kimataifa kukamilisha Sports Recap katika siku ya Jumatatu ya leo. Kama ambavyo nilikuambia hapo awali, tunayo yapo mengi sana kimichezo ya kuweza kuyajadili katika siku hii ya leo. Mimi Kiepo Benedicto na mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tupo hapa kuangazia namna ambavyo weekend ilikuwa ya moto, timu mbalimbali zikicheza, matukio ya kusisimua pia kimichezo yakionekana. Bila shaka mashabiki, wapenzi na wadau walikuwa na weekend bora sana ya michezo.
Yeah, Kiepo, tunasema weekend ilikuwa iko full package, yani toa mechi weka mechi, toa mechi weka mechi, na kila games ambazo mtu ulitenga muda wako kaangalia, ilikuwa ni game, yani zilikuwa ni game bora sana.
Kubwa zaidi weekend katika ligi ya nyumbani hapa Tanzania, mchezo mkubwa ambao ulicheza katika siku ya Jumamosi bila shaka uliwakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans. Young Africans wakiwa nyumbani katika dimba la Azam Complex Chamazi. Dakika 90 Azam wanaondoka kifua mbele kwa bao 1-0. Bao pekee la Jibril Sillah ni kama aliwajibu tu wale ambao walikuwa wanauliza Yanga hawa wanafungwa vipi, akaenda akawajibu, wakaondoka na ushindi wa goli 1-0. Azam walistahili mbele ya Young Africans na namna ambavyo walicheza mchezo huo.
Yeah, hapo kwanza umesema Young Africans alikuwa nyumbani kwenye uwanja Chamazi Complex.
Yes.
Hivi vitu kidogo ukivisikia kwa haraka haraka imekuwaje?
Unaweza vikakuchanganya.
Yani Chamazi Complex afu Yanga anakuwaje yuko nyumbani, lakini ndio hivyo bwana, football ilivyo.
Alafu nyumbani.
Tukija kuongelea mechi kwa ujumla, kwanza ilikuwa ni mechi nzuri.
Yes.
Yani ilikuwa mechi ambayo yes, ilikuwa ina kila sifa ya kuitwa dabi. Kuanzia filimbi ya kwanza mwamuzi Ahmed Arajiga mpaka ya mwisho, ni game ambayo ulikuwa unatamani iendelee kutokana na matumizi mazuri ya nguvu, akili ilikuwa inatumika, ufundi wa walimu pia tumeona, au uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Yeah. Yes.
Ni game ambayo ilikuwa complete package, ilikuwa na vitu vyote ndani yake. Lakini kwa kuizungumzia kwanza, nafikiri ni performance ya Azam kama ulivyouliza. Mimi binafsi tokea tuache tu misimu iliyopita, msimu huu hapa game zote zilizocheza Azam nafikiri nimetazama mechi nyingi, sio zote lakini nyingi nimezitazama.
Yes.
Sijaona performance bora sana ambayo Azam ameonyesha kama kwenye ile mechi ya.
Ilitoa kama mechi ya Yanga.
Yaani naamini ile performance walioitoa Azam wakikopi na kuipaste vile kwenye games zilizobakia, basi watu tutakuwa tunaizungumza Azam tofauti na mara nyingi tunavyoizungumza.
Kwenye mechi zote.
Umeona kila mchezaji wa Azam anatoka, yani jezi yake imeloa jasho.
Imeloa jasho.
Kila mchezaji akipoteza mpira unaona the way ambavyo anataka ku track back, anataka kutafuta. Kila mchezaji kwenye position yake unaona kabisa, yani anasema ngoja tucheze, ngoja tuonyeshe, ngoja tukaze. So kwenye upande wa performance kwenye ile mechi mimi nafikiri wachezaji wa Azam si wadai chochote.
Okay.
Yani walinipa 10 ya 10 kwenye eneo la performance.
Okay.
Naam.
Sawa, Azam walikupa 10 ya 10 katika eneo la performance na kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Miongoni mwa matukio ambayo pia watu wameyazungumza sana ni tukio la kadi nyekundu ambalo alilipata mlinzi wa kati wa Yanga kwa maana ya Baka. Wengi wanasema kwamba Arajiga alitafsiri kwamba Baka alikuwa ni mlinzi wa mwisho, lakini ukiangalia kwenye mstari kulikuwa na mlinzi mwingine na haikuwa sahihi kabisa kwa Baka kupewa kadi nyekundu. Hebu tuzungumze katika namna ambavyo Arajiga alikwenda kwa approach na alikwenda kutafsiri tukio lenyewe na kutoa kadi nyekundu.
Nafikiri hapo moja kwa moja tunarudi kwenye sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. And then tunakutana pale kuna sheria foul and misconduct. Then kwenye foul and misconduct kuna kitu kinaitwa DOGSO and SPA. DOGSO maana yake ni denying an obvious goal scoring opportunity. Then tukizungumzia SPA tunazungumzia sporting potential attack. Haya ni matukio mawili tofauti lakini huwa yanafanana sana. Utofauti wake unakuwa kwenye umbali kati ya mshambuliaji na goli, lakini pia uelekeo wa mshambuliaji. Then hapo sasa tunakuja walibakia defenders wangapi?
Yes.
Ya ndio unakuja kupata utofauti kati ya DOGSO na SPA. Yes, ukija kuangalia Kwenye mstari Baka hakuwa mlinzi wa mwisho kwenye mstari, kwa sababu pia tunaona kulikuwa kuna walinzi wengine pembeni.
Yes. Wengine wapo.
Nafikiri kulikuwa kuna Boka, alafu ukija kuangalia pembeni pia kulikuwa kuna Dickson Job.
Yes.
Lakini tufanye kitu kimoja, tumtoe Ibra Baka pale, alafu tumwache Nasoro Saaduni peke yake.
Peke yake.
Kati ya Boka au Job, nani ambaye alikuwa karibu kumfikia Nasoro Saaduni kabla ya Saaduni hajamfikia Djigui Diarra?
Hajaenda dia. Yes.
Utakuja kuona kwamba Saaduni alikuwa na advantage kubwa ya kufika Diarra, yani kufika kwa Diarra kuliko yeye kufikiwa na either Boka au wala Dickson Job.
Ya kumfikia Diarra. Wala Jobu.
So Ahmed Arajiga alikuwa sahihi ile kuitem kama red card kwa sababu aliyemzuia Saaduni kwenda kufunga ndo alikuwa mchezaji ambaye kwenye potential, yani alikuwa ana advantage ya kucheza ule mpira yeye.
Yes.
Kwa hiyo Nasoro Saaduni kitu alichokifanya, yeye yuko mbele ya mpira. Kitu alichokifanya Baka ni kumzuia. Kwa hiyo Baka amezuia shambulizi la moja kwa moja kwa sababu ukija kuangalia Saaduni alikuwa tayari ameshali face goal. Alafu umbali kutoka kwake na kwa goalkeeper kulikuwa hakuna umbali sana.
Hakuna mbali sana.
Yaani ni karibu, yani pale ilikuwa anapiga hatua mbili tayari kashafika kwa Diarra. So hawa, yani Boka hakuwa na chochote cha kufanya wala Dickson Job hakuwa na chochote cha kufanya.
Alikuwa na cha kufanya.
That's why Arajiga akamtame Ibra Baka kama beki wa mwisho kulingana na kile alichokifanya.
Wa mwisho kweli.
So ile ni direct red card na Arajiga alikuwa sahihi sana kwenye maamuzi yake.
Yes, sawa. Arajiga alikuwa sahihi kwenye maamuzi yake. Miongoni mwa best rated referee kwenye nchi yetu ni Mohamed Arajiga. Namna ambavyo amekuwa akichezesha baadhi ya michezo na tumeona pia akipata mashavu pia ya CAF akienda huko pia kuhudumu. Kwa sasa kwa Tanzania naweza tukasema Arajiga ni kioo cha waamuzi wengine. Africans walicheza michezo takribani 9 bila kupoteza, Unbeaten.
Unbeaten. Alikuwa na ndo timu pekee ilikuwa na ushindi pia wa 100%, alikuwa hajaruhusu hata goli moja.
Yes. Hajaruhusu goli.
Na
Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao pia umetoa taswira. Bila shaka Miguel Gamondi atarudi katika training pitch, atawaambia wachezaji wake kwamba ligi sasa imebadilika, bado ina ushindani. Na kitu hapa ambacho watu wengi tumekifurahi ni kwamba at least sasa kutakuwa na ushindani wa wazi na kila timu kuona kuna opportunity ya kuweza kukipambania kikombe, hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza. Lakini mchezo mwingine pia wa ligi kuu NBC ulikuwa kati ya Tanzania Prison dhidi ya Ken Gold Mbeya Derby. Mchezo ulipigwa pale Sokoine. Full time Tanzania Prison wanaondoka na ushindi wa bao 1-0 na wanazidi kuwadidimiza Ken Gold katika eneo lile. Wao wanaondoka na alama 3, wanajiongeza, wanapanda. Tanzania Prisons wanaona katika mchezo walikuwa na alama takriban 7 kwenye msimamo. Kwa walivyoshinda wameongeza 10, wamejaribu kukimbia kidogo katika maeneo yale ya hatari, lakini kazi bado ipo kwa Ken Gold.
yes, ulikuwa ni mchezo ambao ni mzuri kwa sababu vilabu vyote viwili vilikuwa vinahitaji ushindi. Ken Gold tunafahamu nafasi alipo sio nzuri, lakini pia hivi recently Tanzania Prison wamekuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha. Ya wamepoteza michezo mingi tena kwa mfululizo.
Yes.
So hii mechi nilitenga muda wangu kuitazama kwa sababu nilifahamu makocha wote wawili wataingia na mentality moja tu kwenda kutafuta ushindi. Unajua ukikosa ushindi muda mrefu utahitaji walau mechi moja tu iweze kukurudisha wewe kwenye ubora wako.
Yeah.
Ya, lakini ukija kuangalia the way Ken Gold bado nafikiri kikosi chao kinahitaji maboresho makubwa sana. Yaani unaona ni timu ambayo ni kama ameanza kujikatia tamaa, ni kama timu ambayo wanaamini hawana chochote cha kufanya kwenye ligi. Lakini binafsi ukija kuangalia msimamo ulivyo, Ken Gold kwa mfano labda akibahatika tu kushinda mechi tatu mfululizo, tunamzungumza hapo kwenye nafasi ya juu sana.
Nyingine.
Yaani anaweza katoka kule nafasi ya 16 tukamwona hata kwenye top 10 huku yuko juu anafanya shughuli zake. Then ukija kuangalia performance ya Tanzania Prison, yes, jana nimeona Tanzania Prison ambayo imebadilika. Nafikiri Tanzania Prison ilikuwa ina miss kiungo wao Tariq Simba kwa muda mrefu sana, kwa sababu tokea msimu uanze pia hakupata nafasi nyingi za kucheza, alikuwa majeruhi. So jana amepata nafasi na ameanza kikosini. Unaona pale katikati the way alivyokuwa na dominate. Nafikiri pia ni moja tu, Tariq Simba ni moja kati ya viungo wazawa ambao pia hawapewi heshima yao inayostahili kulingana na ubora wao.
Yes, yeah.
Muangalie Tariq Simba tokea alivyokuwa Polisi Tanzania, alikuwa ni bonge moja la midfield, yani ni kiungo ambaye akiwa katika, unajua kwenye modern football ni nadra sana kupata kiungo eneo la ulinzi ambaye anaweza akakupa ubora kwenye sura zote mbili, yani offensive na defensive. Tariq Simba hiyo quality anayo. Tariq Simba ni mzuri kushambulia, lakini pia ni mzuri kuzuia. Lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri pia kwenye zile set pieces. Nafikiri alivyokuwa Polisi Tanzania kuna magoli kadhaa alifunga ya foul na nini, yani ni mchezaji ambaye anaishi kwenye hii modern football. So naamini urejeo wake tutegemee kuiona Tanzania Prison ikiwa imeongeza kitu. Nafikiri jana kwa waliotazama mechi watakubaliana na mimi, hichi ninachokizungumza watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba Tariq amekuja kuongeza kitu cha tofauti sana kwenye kiungo cha Tanzania Prison.
Wameona hiyo kitu.
Sawa, huo ulikuwa ni mchezo kati ya Tanzania Prisons na Ken Gold Mbeya Derby, hiyo ikimalizika kwa Tanzania Prisons kuondoka na ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao pia unaweza kuwasaidia kusogea sogea juu zaidi, kwa maana pale chini watu wamebanana sana. Mtu yote ambaye atapata alama tatu katika mchezo mmoja miwili, basi ambavyo anaweza kwenda juu kabisa, kama ambavyo Mohamed Kisebengo hapa Mogado ametoka kuzungumzia hiyo hali. Sasa tuende katika anga za kimataifa, tuende tukaangalie baadhi ya matukio ya kimichezo ambayo yalitokea weekend hii. Kubwa zaidi, tuanze kutazama mchezo kati ya Chelsea na Manchester United, miongoni mwa michezo ambayo mashabiki wa timu zote mbili waliusubiri, basi ni huo Chelsea na Manchester United, full time 1-1. Miongoni mwa michezo ambayo watu walitamani kuiona na kujaribu kutazama taswira hasa hasa ya Man U ambao wametoka kuachana na mwalimu wao, na ni mchezo wa pili toka Erik ten Hag aondoke.
Nafikiri ukija ukichukua performance ya hizi mechi mbili United walivyocheza tokea Ten Hag aondoke dhidi ya Leicester City kwenye michuano ya Carabao, lakini dhidi ya Chelsea jana kwenye EPL. Alafu labda mtu ambaye alikuwa hajaiona United yuko nyuma anasikia tu hizi kelele kwamba United ni mbovu, yani anaweza taka kuzaba makofi.
Sema
Hii United niliiona kwenye hizi mechi mbili hivi mbovu, yani sasa hivi hata ukiuliza United inachezaje unaweza ukaelezea.
Yes.
Yani ukiuliza hata United inabidi ibore, yani imeanza kuonyesha ile taswira. That's why nikakwambia, yani kocha akishafukuzwa kuna mabadiliko ya ghafla tu kwenye timu waga yanatokea. Yani hii tabia sijui ikoje, lakini kuna mabadiliko tu ya ghafla ya waga yanatokea. Ukija kuangalia kwenye mchezo wa jana, nafikiri Van Nistelrooy alifanya kazi yake vizuri. Ya, na kitu kikubwa mimi huwaga napenda sana mchezaji akiwa yupo kwenye benchi la ufundi, aidha awe labda ni kocha au mshauri wa kocha, kwa sababu mbali tu na kuwa na ile coaching ability, lakini kuna muda pia anatumia knowledge yake ile ya uchezaji, yani ile experience yake ya uchezaji. Unajua wanakwambia nothing is better than experience, yani experience ni experience tu kwa namna moja au nyingine. Van Nistelrooy amecheza mpira kwa muda mrefu akiwa kwenye ubora mzuri, then anakuja tena kupata ile coaching, anakuja kupata ile coaching knowledge, anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye game yake. Ukija kuangalia United, walifanya homework nzuri kwa sababu Chelsea tokea huu msimu uanze wamekuwa wanatumia sana njia za ndani, yani imekuwa ni timu ambayo inapenda kupita katikati then inaenda nje kwa haraka alafu wanarudi tena ndani, tofauti na vilabu vingi. Vilabu vingi huwa vinaanzia pembeni alafu vinaingia ndani. Ukija kuangalia jana Manchester walikuwa kwenye mid block. Maana yake ni nini? Chelsea wakiwa kwenye back 3 jana unamkuta Reece James, Colwill, wao ndo walikuwa ni kama wanaanzisha sana mashambulizi.
Yes.
Then kama wanapitia katikati, maana yake lazima atamtafuta Romeo Lavia, atamtafuta Moisés Caicedo pale katikati ili waweze sasa kuprocess kwenda mbele. Then wakishafika kule mbele wanaongezeka mtu kama Cole Palmer, unaona the way alivyoingia Cucurella ni mzuri sana kwenye kuoverlap, unamzungumzia Malo Gusto ni mzuri pia kwenye kujoin kwenye mashambulizi. So kitu alichofanya United ni kusit kwenye eneo la midfielder kushuka chini, yani kubana zile nafasi za Chelsea. Ndio maana jana tukija kuangalia Cole Palmer alipata mipira michache sana kwenye eneo la hatari.
Yes.
Yani ni kama Cole Palmer jana hakuwa uwanjani. So ni pongezi sana kwa Ruud van Nistelrooy kwa kazi nzuri aliyoifanya, lakini pia nafikiri Enzo Maresca kwenye mechi kama jana na miss mtu kama Jadon Sancho. Unapocheza na timu ambayo ishakusoma mbinu yako ya kwanza kwamba lazima upitie ndani ili utoke nje, maana yake ilibidi afanye quick reaction, abadilishe pale pale kwamba sasa hivi tutumie sana mapana ya uwanja. Lakini utatumiaje mapana ya uwanja huna watu ambao wanaweza kukaa sana na mpira? Mimi mpaka sasa hivi binafsi nasema hii ni mimi kama Mogado nazungumza mimi. Mpaka sasa hivi pale EPL Pedro Neto ndio usajili wangu bora.
Bora.
Ya, kwa sababu muangalie ni aina ya mchezaji ambaye haogopi. Yaani zile take one, 1v1, mchezaji ambaye akipata mpira ana pace nzuri, anajua kushambulia goli, ni mzuri kwenye kuassist. Yaani Pedro Neto amekuja kwenye timu alafu ameongeza kitu moja kwa moja. So yani unaona kabisa Enzo Maresca alikuwa anatamani winga moja awe na Pedro Neto, winga moja awe na Jadon Sancho ili kuweza kuongeza ule ubora. Lakini pia Christopher Nkunku naona mechi ya jana ilikuwa inamhitaji kwa sababu Cole Palmer ni kama mechi ilishampalia mapema. So unamhitaji mshambuliaji ambaye pia ana ule uthubutu wa kupiga kutokea mbali. Unahitaji mchezaji kidogo ambaye kidogo naye ni physical, yuko fit, kwa sababu jana unaona kule chini ulikuwa unamuona muda mrefu Casemiro yupo, ulikuwa unamuona Licha Lisandro Martinez yupo kule chini, alafu kiwango bora sana cha kina Mazraoui. Unaona jana wachezaji wengi wa United walikuwa kwenye performance bora. So naamini ulikuwa ni mchezo mzuri, kila timu imeondoka na alama moja ambayo wameridhika. Yaani kuna mechi ambayo mnaondoka na sare nasema yes, hii yani hii alama moja sisi tumestahili. So United kama wataendelea kuwa hivi basi tutegemee kuona United sasa ikianza yani wakianza kurudi kwenye ule ubora wao ambao watu wengi Haitokuwa kitu cha haraka na haimaanishi kwamba kila mechi itakayofuata United watashinda, lakini walau sasa hivi unaanza kuona hata ile sura ya United ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona.
Wakianza sasa. Yes, sawa. Kwa sasa unaanza kuiona sura ambayo watu wengi ambao walitamani kuiona sura ya Manchester United, namna ambavyo inacheza, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza mchezo huu ambao ulipiga weekend. Lakini mchezo mwingine pia kukumbushe tu, Arsenal alikufa mbele ya Newcastle United, mchezo ambao pia watu hawakutegemea, lakini yalitokea ya kutokea hivyo ambavyo Liverpool bado moto wao ni mkali kweli kweli, wakiendelea kupambana mbele ya Brighton wakionyesha kwamba bado wanatamani kufanya kitu kwenye msimamo wa EPL. Mambo bado magumu sana kwa namna ambavyo wameendelea kupambana. Wameonekana wako serious sana msimu huu Liverpool, wakionekana wanatafuta kitu kikubwa sana. Tutoke hapo EPL twende pale Italy ambapo nilikuambia hapo awali tutakuja kuzungumza ubora wa mlinzi wa klabu ya Inter Milan Federico Dimarco ambaye kwenye michezo 11 ameweza kufunga goli moja na kuassist magoli mengine mawili. Michezo 11 ya Serie A. Federico Dimarco miongoni mwa walinzi ambao umetoka kuzungumza wakati kwenye ufunguzi ni ambao wamekuwa na kiwango bora sana, na ulisema utakuja uambie watu namna ambavyo alivyo Federico Dimarco. Sasa hebu waambie, mtamwambie mtazamaji FGA TV namna ambavyo mlinzi Federico Dimarco amekuwa na kiwango bora sana katika klabu ya Inter Milan.
Ya, nafikiri kama mtu labda sio mpenzi sana kuangalia Serie A, ligi ya Italy, basi penda tu kuangalia mechi za Inter Milan. Ya, kuna kitu kikubwa sana utakiona. Unajua Inter Milan kuna brain kubwa sana iko nyuma yao ambayo ina point wale wachezaji.
Yes.
Tutakuja kumzungumza siku nyingine. Hebu yani sahau kuhusu kina Lautaro Martinez, kina Thuram, sahau kuhusu kina Nicolo Barella, sijui kina Pavard, yani wote hao sahau.
Yes.
Alafu muangalie Federico Dimarco.
Dimarco.
Unajua tunapozungumza modern football, unajua modern football imekuja na vitu vingi.
Yes.
Alafu kwenye kuja na vitu vingi imekuja kubadilisha vitu vingi pia. Zamani kazi ya fullback ilikuwa ni kuzuia peke yake, yani kaba mwisho ishia mstari wako wakati rudi. Hii masuala kwenda kushambulia kufanyaje, kuna mawinga.
Rudi.
Tena kipindi hicho tunazungumza mawinga vibendera. Yaani winga mpaka akiona kibendera ndo anapiga cross hivi, yani mpaka akisha kwanza akakiona kibendera kwamba hapa ndo mwisho wa uwanja, anapiga zake cross watu hivyo.
Anaketi
Lakini modern football imekuja imebadilisha vitu vingi. Moja kati ya sehemu ambayo imebadilika ni kwenye majukumu nafikiri, yani kwenye majukumu. Sasa hivi tena kuna timu zinacheza na fullback then kuna wingback. Sasa unakuja kumwongelea mchezaji ambaye kwenye role zote mbili anakupa ubora mzuri sana.
Anaweza kuperform.
Nimemuona Federico Dimarco kwenye majukumu ya wingback, nimemuona Federico Dimarco kwenye majukumu ya fullback. What a player. Yani ni mchezaji ambaye ana ule ubora, ni mzuri offensive, ni mzuri defensive. Na kitu kingine ukija kumwangalia Dimarco, natamani sana angekuwa labda yupo kwenye timu kama Pep Guardiola. Sio kwamba nadharau yani uwezo wa Inzaghi, no. Lakini ukija kumwangalia Pep Guardiola ni aina ya kocha ambaye anaweza kuwa pia kuimprove viwango vya wachezaji kwa ubora mkubwa sana.
Vya wachezaji.
Sehemu pekee ambayo mimi nafikiri kwenye game ya Dimarco inabidi iongezeke ni utulivu wake tu. Yaani lile tanki lake, yani pale kifuani kwake kama kungekuwa kuna, yani kama mtu anafahamu the way N'Golo Kante alivyokuwa anahangaika kiwanjani, basi lile tanki la Kante unalikuta kwa Federico Dimarco.
Yes.
So mimi naamini ni moja kati ya wachezaji bora sana huu msimu ambaye tutaendelea kumshuhudia. So Dimarco ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwa huu msimu. Kwa mtu ambaye labda anataka afahamu ubora wa Dimarco vizuri, tafuta tuangalie mechi mbili hata mechi tatu za Inter Milan, alafu tutakuja kukubaliana na hiki ambacho mimi nakizungumza.
Sawa, huyo ni Federico Dimarco, mlinzi huyo wa Inter Milan, akionyesha ubora mkubwa sana namna ambavyo amecheza, kama ambavyo Mohamed Kisebengo Mogado ameweza kumwelezea vizuri kabisa. Mambo kama hayo utayapata wapi kama sio kwenye Sports Recap ya FGA TV? Nikusie tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini kuwa wa kwanza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio pale ambapo tunakuwa tunakuhabarisha matukio mbalimbali. Kufika hapa leo tumefika tamati ya Sports Recap. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.